Karibu katika sehemu hii ya tatu ya simulizi itwayo Mchanga wa Macho, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza kuwa mwanafamili kwenye group la simulizi kwa kuwasiliana nami kwa namba 0625 995872. Sehemu ya pili tulimwacha mama yake Zuena akiwa analalamika wapi aanzie, nini ni vipi anaweza kufikisha taarifa hizi za ujauzito wa Zuena kwa baba yake, huku akikosa majibu ya maswali yake. Na hii ni sehemu ya tatu. Chumba cha mama Zuena kilitawaliwa na simanzi, akili ya mama Zuena ikimzunguka, anahisi kama dunia imemwelemea. Zuena aliangusha shingo yake mapajani mwa mama yake, huku akiomba msamaha kwa sauti iliyoambatana na kwikwi za kilio. Wakati mama yake alikuwa akimpiga-piga mgongoni mwanaye, kichwa kikitikisa huku na kule kwa kutafakari nini haswa afanye. Mwishoni mama huyu alisema, Zuena mwanangu, umenitafutia balaa kubwa. Familia hii ina heshima kuu ya kidini, baba yako anaheshimika, na kuomba usimsimulie mtu jambo hili, na jikaze kike mwanangu, niachie mimi mama yako, nitapata ufumbuzi nini cha kufanya, na mhusika ni nani na yuko wapi? Kwa sauti ya upole iliyojaa uhitaji, Zuena alijibu kwa mama yake, mama, mhusika ni Joseph. Mungu wangu mwanangu, huyu aliyekwenda masomoni wiki iliyopita ndiye huyo mama. Mama Zuena alizidi kuona mzigo ulivyomwelemea. Alimwomba mwanae Zuena alale na asiwaze chochote kile, kila kitu kitakwenda sawa maadamu yuhai mama yake. Zuena aliitika tu, sawa mama. Usiku huu mama Zuena hakupata usingizi. Alikuwa ni mtu wa kugeuka geuka, mara ubavu huu mara ule. Mama Zuena kwa machovu ya mahangaiko wala hakulizingatia hilo, maana usingizi kwake ulimchota vilivyo. Mama Zuena alianza kujiuliza, nimweleze baba yake? Kasheshe hapata kelika hapa, lawama zote atanitupia mimi. Mwisho ya lawama zitaambatana na talaka, talaka ya utuzimani. Vipi kwao Joseph? Haitosaidia, haitosaidia. Hata nikienda kuripoti, mhusika mwenyewe hayupo. Zaidi utaonekana unataka kujiingiza katika ukoo wenye mali kwa kumzushia mtoto wao mabaya. Mbaya zaidi, hapajawahi kuwa hata na manong'ono ya mahusiano yao. Naanzia wapi mimi? Ee Mungu nisaidie. Nafanya nini mimi? Utofauti wetu wa kiimani ndio kabisa. Mungu wangu. Baba Zuena akigundua jambo hili, hivi familia hii inayoniaminika katika imani, familia ya shekhe, leo binti wake anabeba ujauzito nje ya ndoa, jamii itatutazama kwa jicho gani sisi watakapotambua jambo hili? Mungu wangu nisaidie na kuomba tena, nafanya nini mimi? Machozi yalikuwa yakitiririka mashavuni mwa mama Zuena. Akimtazama mumewe anatamani kusema jambo lakini halisemeki. Alibaki akijiambia moyoni, hatakiwi kujua, na heshima ya familia hii katika mkoa huu wa Tanga mjini natakiwa kuilinda, lakini nalifichaje hili? Ni jambo ambalo halifichiki, tumbo litaonekana tu baada ya muda mfupi. Mpaka inaingia alfajiri, adhana ya kwanza inasikika. Mama Zuena hakupata ufumbuzi wa jambo hili. Alimwamsha mumewe ili apate kujiandaa na swala, naye akaenda kumwamsha Zuena ajiandae na swala. Walipomaliza, kabla ya mama Zuena kuanza kuchoma vitumbua, alimwambia mwanaye Zuena, mama, jikaze, kumbuka jambo hili halitakiwi kujulikana na mtu yoyote yule baada yangu mimi na wewe kwa sasa. Zuena aliitikia kwa kutikisa kichwa chake, ishara ya kukubaliana na mama yake. Na atafanya nini kama si kukubaliana na mama yake? Siku hii haikuwa ya furaha kabisa kwa mama Zuena, kiasi hata wateja wake wa vitumbua kuhoji, Mama Zuena, unaonekana uko ndani ya dimbwi la mawazo, Kuliko ni mwenzetu, hebu tuelezane shoga. Alijichekesha na kulazimisha tabasamu usoni wakati moyoni anaungua. Kuna wakati Mama Zuena alizidisha mpaka chenchi kwa wateja. Zuena alimtazama mama yake akajikuta machozi yanamtiririka. Alibaki akijisemea moyoni, nisamehe mama, kwa nini mimi nakutesa hivi? Mama yake Zuena alipogeuka alimuona binti wake akiwa ameegemea nguzo, machozi yakimtoka. Wakati haya yakijiri, baba Zuena alikuwa katika harakati zake za kuieneza dini. Aliinuka kwa haraka sana. Mama Zuena, mwanangu, unatakiwa kujikaza mama. Hili jambo ni kubwa. Fikiri baba yako ataniona mtu wa aina gani? Jamii inayotuzunguka umeitazama hilo mwanangu? Zuena alitamka, na kuhurumia mama, nimekuingiza katika matatizo makubwa mama. Mwanangu, kama ni hivyo ninavyo, simama imara, fuata ninayokuagiza mpaka tutakapopata ufumbuzi mwanangu. Jambo hili si jambo jepesi. Jikaze mama, piga moyo konde. Zuena aliingia nguvu mpya, japo moyo wake ulimsuta. Mara moja alikaa akakumbuka msemo ambao mama yake alikuwa akiurejea mara kwa mara, mchuma janga hula na wakwao mwanangu. Mama Zuena alibaki akitafakari kwa muda wa wiki 2 kutafuta ufumbuzi wa jambo hili. Siwezi kumtoa mimba, ni hatari, huenda nikampoteza. Lakini sasa nafanyaje? Naanzia wapi kuificha hali hii? Hatimaye Mama Zuena akapata wazo, lazima Zuena ahame katika mji huu kwa muda usiopungua miaka 2. Anakwenda wapi? Likabaki ni swali analojiuliza tena kwa mara nyingine Mama Zuena. Naanzaje kumshauri baba Zuena? Ni maswali yaliyokuwa yakipita kichwani Mama Zuena. Je, nini atafanya Mama Zuena? Ni ufumbuzi gani ambao Mama Zuena ameupata? Anahisi huo utamsaidia yeye na mwanawe Zuena kukificha kile alichokiita ni aibu kutokana na familia ya Sheikh Mkuu miaka ya 90 mkoa wa Tanga, binti yake kubeba mimba. Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii itwayo Mchanga wa Macho. Kwa ushauri, maoni ya kimaisha, tunaweza kuwasiliana kwa namba 0625 995872. Kwa heri kwa sasa.